Mapinduzi Zanzibar CCM kimesema taratibu zote zilizingatiwa katika kupiga kura na kufanyiwa majumuisho ya kura za wagombea wa urais wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020. Hayo yameelezwa na katibu wa idara ya uenezi, itikadi na mafunzo wa chama hicho Mbeto Hamisi Mbeto alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Kisiwandui visiwani Zanzibar. Aidha, amesema aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha ACT Wazalendo marehemu Maalim Seif alikubali matokeo ya uchaguzi na kuamua kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa baada ya kufikia masharti ya katiba ya kupata 10% ya matokeo ya uchaguzi mkuu kabla ya kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Hizo tuhuma hizo za kitoto. Labda kabla sija kujibu hilo, sijui kama ulikuwa umeliweka, bwana mkubwa yule alisema hata Rais Mwinyi kura hazikuhesabiwa. Si unakumbuka? Sote tulipiga kura si. Bahati nzuri wengine tulikuwa pama wakala. Kura zilihesabiwa Maruhubi, kura zinahesabiwa kwenye kituo cha kupiga kura. Hivyo Othman Masoud anataka kuniambia mimi majimbo yote 50 hatukuhesabu kura kule. Na ukiangalia sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 75 ilisema hivi: kutakuwa na vituo vya kupigia kura, na vituo hivyo baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika vitageuka kuwa vituo vya kuhesabia kura. Na ndio maana tulihesabu kura na tulikuwa na mawakala na fomu ikasema kura za mbunge, mwakilishi, madiwani zitabandikwa pale pale, lakini kwa kura za urais zitachukuliwa, zitatangazwa pale pale, zitapelekwa kwenye kituo kikuu cha kujumuisha matokeo. Na mara hii tulikuwa kituo chetu kiko pale chuo cha utalii Maruhubi. Na chengine cha kushangaza basi, kura zilihesabiwa, anaambia tu Othman Masoud ana ushahidi uko kote, majimbo yote 50 ya Zanzibar hatukuhesabu kura si. Kura zilihesabiwa, na ndio maana akitaka paka fomu, sisi kama CCM tunazo zetu, mawakala wetu. Kila wakala baada ya kumaliza zoezi la kuhesabu kura alisaini na tukapewa kopi, na wao wakaondoka nazo watu wao. Sasa anamshangaa huyu bwana, anasema Rais Mwinyi zile asilimia 78 hazikuhesabiwa. Siku ambayo matokeo ya kutangazwa, vyama vyote vilivyokuweko pale Maruhubi, Maalim Seif yeye mwenyewe Mungu amrahamu mzee wetu alikwenda usiku pale, alikuwa yeye na Mazrui na Dimani, baadaye akaondoka. Na ndio maana Maalim Seif alipokaa akatulia, akarudi kwa Dr. Mwinyi na maneno alisema mazito, Dr. Mwinyi tunamwamini, na akakubali kuwa makamu wa rais. Hivi kaenda kuwa makamu wa kwanza wa rais kwa sheria ipi kama kura zikuhesabiwa? Ni jambo la kitoto sana huyu bwana. Na hii ukiangalia GNU imewekwa kwa mujibu ya sheria mpaka ufikie asilimia fulani ili uwe na sifa ya kuwa kwenye GNU, au sio? Sasa huyu bwana na hayo majibu waliyopata Pemba, sawa, waliipata kwa utaratibu upi? Walikuwa na majimbo ya Mtambwe, majimbo kule Lawete, au sio? Sasa kama kura zikuhesabiwa, haya matokeo yalitoka kwa mnajibu gani? Sasa ni ufinyu wa uwezo wa kisiasa.
Akizungumzia suala la baadhi ya majina ya wapiga kura kuonekana katika vituo ambavyo hawajajiandikisha, amesema kasoro kama hizo hujitokeza na Tume ya Uchaguzi imekuwa na utaratibu wa kuhakiki majina na kubandika katika vituo vya wapiga kura kabla ya kufanyiwa uchaguzi. Na kwa utaratibu wa sheria, mpiga kura kama ameamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, anatakiwa kutoa taarifa ili tume iweze kuhamisha taarifa zake.
Tume ya Uchaguzi, na ndio maana inatoa sheria moja. Katika kipengele cha Tume ya Uchaguzi kuna suala la mwananchi sofahamu kuangalia taarifa zake, huwa linabandikwa kwenye kituo na wanapewa vyama vya siasa ili kama kuna mapungufu urekebishwe. Siku nyingine katika kupanga jina lako limekosewa, limewekwa Wete, kumbe wewe uko Vikokotoni. Ndio maana Tume ya Uchaguzi inatoa daftari ili kuhakiki vyama vya siasa wenyewe na mwananchi mwenyewe anakwenda kuhakiki, Mbona jina langu hapa halipo ama limehamishiwa liko pale fulani? Hili ndio jambo la kutoa hoja. Ingelikuwa tume ya uchaguzi baada ya uandikishaji lile daftari halilirejeshi kwa wananchi, ndio ungeleta hiyo hoja ya kitoto kabisa. Lakini tume baada ya uandikishaji daftari lile wanalirejesha maeneo husika ili kuhakiki, kujijua kweli upo, na baadaye tume inaika sawa tu. Ni jambo la kawaida taarifa kuchanganya. Kama umehama sasa hivi umehamia Pemba, unakwenda tume ya uchaguzi, unapeleka taarifa zako kama bwana, mimi sasa hivi kwa mujibu wa kazi zangu nimehamishiwa kisiwa cha Pemba ama Unguja, naomba taarifa zangu zihamishiwe kituo kadhaa cha Chake Chake ama Madungu, nitakuwa napiga kura pale. Ni jambo la kawaida, limo ndani ya sheria na utaratibu wa tume. Sasa sioni hilo jambo la kukaa kulizungumza pale wakati tume wenyewe baada ya uandikishaji wanaliweka public daftari lao ili kila mtu aangalie kama jina lake limekosewa, kama kaiko pale sio, ili tume warekebishe. Ni jambo la kawaida tu, wala halihusiani na CCM. Ni suala la tume wenyewe. Sisi kama chama cha siasa tunaangalia kama kuna taarifa zetu zimekosewa, tutaripoti tume ili watuwekee sawa na tupelekee kwenye eneo linalostahili watu wetu kupiga kura.
Heka heka za uchaguzi mkuu wa Zanzibar zimeanza kujitokeza mapema Zanzibar kwa vyama vya CCM na chama cha ACT Wazalendo Zanzibar kabla ya kufanyika uchaguzi huo mwaka huu.